Rais Ruto ameweza kutangaza siku 7 za kumuomboleza Mheshimiwa Raila Odinga kote nchini. Raila aliaga dunia baada ya kupata mshtuko wa moyo. Kutoka hapo, rais amesema kwamba bendera zote Kenya mzima zitapeperushwa nusu mlingoti. Kutoka hapo, Rais William Ruto ametangaza Raila atafanyiwa mazishi ya kitaifa, state funeral. Kutoka hapo, kamati ambayo itaandaa mazishi yake Raila Odinga imekwisha undwa. Kamati hiyo itaongozwa naye naibu rais Kithure Kindiki wakishirikiana na seneta wa kaunti ya Siaya ndugu yake Mheshimiwa Raila Odinga, Oburu Ng'ong'a Odinga. Kutoka hapo, Rais William Ruto ameweza kuahirisha mikutano yote ambayo alikuwa anapaswa kuweza kufanya kote nchini. Kama kesho Alhamisi alikuwa anapaswa kuenda upande wa Siaya. Tuliona Raila, yani tuliona ndugu yake Raila Odinga Kithure Kindiki hapo jana, hapo Monday, Jumatatu, wakiwa katika kaunti ya Siaya. So Ruto ameweza kupostpone mikutano yote mpaka Raila Odinga atakapolazwa. Kutoka hapo ameweza kuwaomba wanasiasa wote kukoma mikutano ya siasa mpaka Raila Odinga, yani mpaka Raila Odinga atakapozikwa. Kikosi ambacho kitaondoka hapa nchini kuenda India kuleta mwili wake Raila Odinga kimeweza kuundwa. Kikosi hicho kinajumlisha mkuu wa mawaziri Principal Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, wataondoka na Mama Ida Odinga katika taifa letu la Kenya hii leo. Kikosi hicho kinajumlisha Waziri Hassan Ali Joho, Waziri wa Usalama wa Ndani Murkomen, pamoja na Kimani Ichung'wah naye Junet Mohamed, ambao wataelekea upande wa India kumleta Raila Odinga hapa nchini. Jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, kikosi hicho kimeweza kufika katika uwanja wa ndege wakisubiri ndege kuondoka nchini. Kikosi hicho kinapotazamiwa kuondoka katika taifa letu la Kenya kuelekea India, kanda ya hospitali ambayo Raila Odinga alikuwa ikimwonyesha Raila Odinga kabla ya kuaga dunia akitembea nje ya hospitali imeweza kutolewa. Kanda hii inasemekana kwamba ni ya mwisho kabla Raila Odinga kupata cardiac arrest, yani mshtuko wa moyo. Na kanda hii inamuonyesha Raila Odinga akiwa mchangamfu, akiwa na bodyguard, mlinzi wake, wakitembea katika compound ya hospitali ya mahala ambapo Raila Odinga alikuwa anapata matibabu. Kanda ambayo sitaonyeshana kabisa ni Raila Odinga akifunikwa kitambaa.
akiwa ameaga dunia. Hiyo kanda siwezi nikaonyeshana. Ikiwa unahitaji unaweza ukanitafuta upande wa WhatsApp, nitakuonyesha. Lakini kanda ambayo nitakuonyesha ni Raila Odinga akitembea nje ya hospitali kabla hajaga, alipopatwa na mshtuko akapelekwa hospitali. Juhudi za madaktari kupigania maisha yake hazikufua dafu na Raila Odinga akapumzika. Wakenya kote nchini wameweza kumuomboleza Raila kama shujaa. Kutoka hapa kwenye kituo chetu tunasema kwamba Raila Odinga apumzike palipo na wema. Naomba uweze kupata maoni ya Wakenya wakimuomboleza Raila Odinga.
Tuko na huzuni mwingi sana, tumepoteza papa. Papa, tulikuwa tunakupenda sana, lakini sasa umeenda, umetuacha. Na mahali umetuacha papa, umetuacha mahali ingine mbaya sana. Tunalia, tuko na huzuni mwingi sana juu ya kifo ya papa.
Baba, baba, rest in peace. Baba, umetuacha, umetuacha bila kutuambia lolote. Ui. Umeenda wakati ule tulikuwa tunakuhitaji 2027 baba. Ui. Sisi kama wamama wa Kisii tuko na huzuni, hatujui tufanye lipi, tuache lipi. Rest in peace, rest with the angels, baba.
Baba, umetuacha vile umeenda ghafla kama tujui. Umewacha nani anachunga Kenya? Kenya inaenda Misri. Ulienda bila, umetustua. Kifo yako imetustua baba. Na wewe ndio ulikuwa unafanya kila kitu, ukiona na mbali unaonyesha Wakenya. Nani atawaonyesha Wakenya maneno? Saa hii watoto yetu wataenda jehanamu. Baba, rest in peace. Tulikupenda. Baba, umepigania. Baba, umepigania Kenya, umeleta devolution, umeleta kila kitu, umeenda ukiwacha Kenya iko sawa, lakini huyu jambasi atatumaliza. Na baba, kama Mwenyezi Mungu ndiye amekuchukua ni sawa, na kama kifo yako imetoka kwa binadamu, Mungu ampangie yake. Rest in peace, Agwambo, Tinga, Jakom, Joey, Joey, Joey.
Oh, wacha kwanza nilie. Mimi kama Gen Z hapa Kisii. Sasa baba, tutaenda wapi? Tutauliwa. Woo! Woo! Baba, uleta demokrasi katika nchi yetu. Kwa saa hizi angalia, chochote kile tunasema katika mdomo yetu hatuwezi tukashikwa, lakini saa hii umeangamia, tutaenda wapi? Woo! Mwenyezi Mungu amulaze mahali pema peponi. Oh! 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 Woo!
Mimi nasema ya kwamba kama mimi Chelsea aliko na huzuni mingi. Tunalia sana, atatusaidia hapa. Bwana amebaki sio mtu, saitani ya mtu. Haki, haki baba, haki baba, tumeachwa wapi? Ame! Ame!
Baba, umetuacha wapi? Tumekufa, huyu mwenye umetuachia sio mtu. Ruto atatumaliza. Rest in peace baba. Woo! Tutaenda wapi Mungu wetu? Baba Jacob, umelala, ulale vizuri, na kama ni mtu amekuwa akufuate immediate. Next person. Nani anaongea tena? Okwanore. Okwanore. Yeah. Yeah. Mama hapa mbele.
Ruto umekufa, Raila umekufa, lakini mtu mwenye umetuachia sio mtu.
Ruto, Ruto ndiye aliua Raila. Ruto sasa yeye ndiye amekufa.
Anakuja. Na si muongee ongea, wale wanakungoja, songa mbele unaogopa.
Aki papa, mahali umetuacha, tulikuwa tunakupenda sana, lakini saa hizi tunahuzunika kwa kifo yako. Sisi hatujui kifo imetokea wapi, lakini kama ni ugonjwa, rest in peace. Lakini kama ni mtu amekuua, kama ni mtu amekuua, yeye ndiye atakufuata kutoka nyuma. Mahali umetuacha sio mahali pazuri. Ulikuwa unapigania Kenya hii baba, yenyewe umetoa Kenya hii mbali, lakini saa hizi ona mahali umeacha hii Kenya. Umeenda hata kabla hujaiweka vizuri, lakini tunaomba Mungu ulale salama papa. Rest in peace. Tulikuwa tunakupenda kama Wakisii.
Sasa niongee na Kijaluo. Koro adwa wuoyo gi dholuo mano dho Raila Amolo Odinga. Raila wuod Odinga, kamininde inind gi kwe. Itiyo ne Kenya mipigania Kenya ma Kenya ong'e gimoro amora manitimo. Jomiwe ng'eyi onge ng'ama nyalo chalo kodi kata achiel. Ne in thuon kendo ne in simba. Kamininde kinindo ni tho ni in e Nyasaye mokawi to ber. To kapo ni ng'ate motimoni marach Agwambo, hama, nyundo, tinga, in bende inene kaka inyalo nene.
Kamano. Kamano.
Koro kiwewa kama kidhi e polo, imiwa ng'ato achiel manyalo ritowa.
Ero. Ero.
Akwayi ni mondo kidhi kanyo, iwene Babu Owino teko ni te. Aya, ka koro awuoyo e dho Simba Arati, Babu Owino obed mbele, Simba Arati obed nyuma, obed namba 2. Mago nyithindi mane in go Nairobi. Ing'eyo kaka Simba Arati ne tiyo ni Nairobi, ting'eyo kaka Simba Arati ne tiyo ni matek. Koro kidhi, iwene Simba Arati power, iwene Babu Owino power.
Saa hizi sisi kama Gen Z tumeamua tunataka kuchagua Babu Owino. Babu Owino yeye ndiye atakuwa the leader of the ODM party, akifuatwa na Sifuna, akifuatwa na Simba Arati. Ndio hiyo ODM yetu iweze kuwa na nguvu, tukue na vijana katika hii government yenye inakuja. Na waombeni sasa, tuacha tuombeleze huu baba mwenye amekufa. Siku ingine tutapata kingpin, na huyo kingpin ni nani? Ni Babu Owino. Hiyo ndio tumeamua kama wa youth, kama Gen Z leaders wote tunaenda kupigia Babu Owino, si ndio hivyo? Hivyo hivyo.
Mimi maombi yangu ningependa kama Wakenya wanaleta baba hapa Kisii, pia walete baba tuone, sababu hatuwezi fika huko Bondo sisi sote. Tunataka hiyo mzunguko ya baba, walete baba hapa stadium ili tuende tumuone. Na tunaomba wanarika kwamba saa hii tuko na Paul Simba Arati, tuko na Babu Owino, tuna Edwin Sifuna. Hao watu uliona vile walifanya kazi hata juzi Mombasa, hatuwezi kataa kuwataja. Sasa mjue kwamba Kenya hatuna mwingine kuliko hao kwa chama cha ODM.
Ukweli wa Kenya ni kwamba Mzee Raila ametutoa mbali, ametoa Kenya mbali, na kweli mumeona demokrasi imeletwa kabisa kabisa kupitia mzee. Tunaomba mzee alale pahali pema peponi, na mipango yake inapoendelea serikali iweke mkono kabisa, na vile mwenzetu amesema, wakati mwili utakuwa unapelekwa Ujaruoni pale, lazima upitie hapa Kisii, hapa Kisii moja kwa moja tunyanza tena. Hilo ndio ombi letu, tafadhali.